Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo nikufahamishe habari ambazo huwezi kuamini kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Sasa iko hivi, kuna ujumbe ambao ni mbaya ambao umetumwa hatari na unahusisha serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto sasa hivi. Ujumbe huu nani ameutuma? Ujumbe ambao umeweza kuugonga ikulu ya Amri Jeshi Mkuu Rais William Ruto. Rigathi Gachagua kuna siri ambayo ameitoa huwezi kuiamini. Aki hata mimi nimeshangaa, nimeshindwa cha kufanya, nimeshindwa kuhema kwa sababu inanigusa mimi, inakugusa wewe, inahusisha kila mmoja Mkenya ambaye amefikisha miaka 18 na amesajiliwa katika SHA katika taifa letu la Kenya. Naomba niweke sauti ya Rigathi Gachagua usikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua hii habari ambayo imegonga ikulu ya Rais William Ruto. Ni siri kubwa ambayo huwezi kuamini. Tumsikize Rigathi Gachagua, alikuwa akizungumza siku ya Jumapili wakati alikuwa kanisani tarehe 29 mwezi wa tatu hiyo jana. Tusikize Rigathi Gachagua.
I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited through, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and will have a big crisis. Our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, umesikiza vile amesema. Na Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani litatimia. Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi ambazo tunazileta kila wakati. Sasa iko hivi, Gachagua amefichua siri nzito kwamba hii mambo ya SHA ambayo Wakenya wengi wamesajiliwa, wanaweka pesa pale ili kupata huduma kutoka hospitali mbalimbali humu nchini. Gachagua anasema amepewa information, habari kwamba SHA will collapse in the next 6 months. Yaani mambo ya SHA anadai ya kwamba yanaenda kuanguka, kuporomoka na kuzimia ghafla, na mambo ya SHA yatakuwa yamekamilika katika taifa la Kenya. So kulingana na yeye, anadai kwamba kuna njama ya kuangusha mtandao wa SHA ili hela ziende mahali fulani, ili hospitali nyingi ziweze kupoteza hela zaidi ya bilioni 90. Kulingana na yeye vile anasema, mahospitali yanadai mtandao ama serikali ya Rais William Ruto kupitia mfumo huu wa SHA. Sasa ametoa ushauri kwa madaktari kwamba hospitali zile ambazo ziko na deni hazijalipwa na serikali kupitia SHA waharakishe, wahakikishe wamelipwa kwa sababu SHA inaenda kufika mwisho. No wonder tunashangaa kwa nini sometimes SHA inafanya, sometimes haifanyi. Kuna kashida mahali fulani. Lakini sasa Gachagua anadai kwamba SHA inaenda kupotea. Hii ni habari ambayo hamna yeyote ambaye anaijua, hata mimi sikuwa naijua, ila tu nikapata habari hii wakati alikuwa anazungumza kanisani. Sasa watu wengi wamewekeza katika mfumo huu wa SHA ili kupata matibabu. Mtu anatolea mtoto wake familia yake hela kwa kila mwezi. Wale ambao wanafanya kazi kwa serikali, wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni wanakatwa kila mwezi, hela zinaenda pale. Na ikipotea hela hizi zimepotea zote, kama inaenda kupotea. Lakini those are allegations za Rigathi Gachagua. Kwa sasa ni kipi ambacho kinastahili kufanyika ili kuokoa hela za Mkenya wa kawaida? Unajua sasa hivi tunashindwa, hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea. Na SHA iliweza kuundwa, bilioni zaidi ya 100 ziliweza kutumika vile mnajua wakati ule, na Rigathi Gachagua alikuja akasema ni jambo ambalo lingechukua milioni kidogo, milioni 800 hapo. Mabilioni ya pesa yalienda kwa mfumo huo. Kwa hivyo habari hizi tunatarajia tuweze kuzipata kwa kina, lakini Rais William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele kuomba watu kujisajili katika mfumo huu wa SHA ili kupata usaidizi wakati wanapotafuta matibabu katika hospitali mbalimbali humu nchini. Na watu wamesajiliwa zaidi ya milioni 20 kufikia sasa, na wengi wanaendelea kusajiliwa. Lakini habari hizi ambazo zimetolewa na Rigathi Gachagua tumeshindwa kuamini ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Ama je, Rigathi Gachagua anatoa siri hizi kwa sababu hayupo kwa serikali? Lakini lisemwalo lipo kama halipo li njiani. Ama anataka kuangusha serikali hii kwa kuweka maneno ambayo sio halali. Hatuelewi, lakini tunaendelea kufuatilia. Kukilipuka tunaweza kuyaanika tena. What do you think? Je, unaamini matamshi ya Rigathi Gachagua ambayo anayoyatoa, ama ni siasa ambazo zinasababisha yeye kutoa matamshi ya aina hiyo kwamba SHA inaenda kufika mwisho kwa miezi 6 ijayo? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, utaniandikia hapo chini mwa kanda. Naomba kushukuru kwa kunifuatilia kila wakati. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio. Sijafika kwa studio, nikaona ni vyema niweze kuwajulisha haya, lakini katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye nitakuwa naonekana kwa picha kwa sababu nitakuwa nimefika kwa studio. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye. Thank you for watching. Adios.